Mwanamume akisema yokupenda sio ati yale maneno ameyazingatia katika moyo. Kuna tofauti mwanamume anaposema mi nakupenda. Kupenda kwake si ati nataka kukuoa. Mjue hizo tofauti pia. Ni muhimu wanawake wajue kuwa mwanamume anaposema nakupenda, sio ati amesema yokupenda basi ni wewe ambaye anataka a settle down na wewe. Mambo yamebadilika. Sasa ndio hapo mimi husema chukua jukumu ya kuuliza mahusiano haya sisi tuenda nayo wapi. Manake msipotezeane muda. Kumbuka mimi husema siku zote kuwa a woman's clock is always ticking. Kwa hivyo msipotezeane muda, haswa wewe mwanamke, kwa kungoja. Manake inafika miaka 3, 4, 5, nyinyi bado mko kwa urafiki. Na yeye kumbuka ni mtu mmoja ambayo hatazeeka. Wanaume hawazeeki. Kwa hivyo anavyochukua muda wake ujiulize, why is this person taking his sweet time? Ni nini kipi ambapo hakijui kwako yuangojea akione? Na ni wewe ujiulize maswali pia, wangojea nini? Kwa hivyo lazima na wewe mwenyewe ufikirie, muda huu unaompatia wampatia afanye nini? Maanake nyinyi mshakuwa watu wazima, nyinyi mshajuana, you have dated for some time. Ni nini kikubwa ambacho wewe unangojea? Kwa nini usiulize maswali? Huu muda unavyoyoyoma ni wa nini? Muhimu ujijue utakuwa uko wapi katika hayo mahusiano.